Taarifa.
Bosi, Kipini kashampa majukumu yule kijana, na hivi ninavyoongea na wewe yuko njiani kuelekea kwenye majukumu yake, na kila kitu kinaenda kama kilivyopangwa.
Safi sana. Hakikisha hamfanyi makosa. Gharama nilizotumia ni kubwa sana. Sitokubali kuona napata hasara. Niko tayari kumtoa roho mtu yoyote, hata kama atakuwa ndugu yangu. Hakikisha hamfanyi makosa.
Mr. Mkombozi, ujio wangu unaweza kukushangaza sana, lakini pia unaweza usikushangaze. Mimi ndo rais wa Uswahilini. Nafahamu fika kuna mzigo wako umefeli tumboni kwa mtu. Unajiuliza nimejuaje? Ndio maana nikaitwa rais wa Uswahilini. Hilo lisikutie shaka. Na ili kufikie kuna njia mbili tu. Sasa mimi nakaba njia moja. Aisee, akijichanganya tu nimekula kwako Mr. Mkombozi.
Chapu kihuni chapu chapu kisela chapu kiadiko chapu ile kigangsta chapu kiharakati chapu tafuta mahela chapu kialilize sia ina kumbwela chapu chapu kinunda babake ile unavyojua wewe.
Hem, subiri kwanza Shadafa. Unajua hapa nimebana na haja ndogo. Sijui nikasaidia wapi hapa.
Sasa sikia. Hivi hapa ni vyoo vya shule. Kama vipi ingia ujisaidie chap chap. Chap chap sasa maana yake shule yenyewe sijui ina mlinzi.
Baridi chapu mimi nakuja.
Chap chap kiuni. Chapu mzee wangu tuondoke.
Shadafa. Mungu mkubwa. Yaani bora hata nimekuona hapa. Mguu nimetoka nyumbani kwako sijakukuta. Nikaona hapa bora nikufuate gereji. Nimekufuata mimi na shida ya kula.
Nini?
Eh.
Sasa Kitawendege, hayo masuala ya kula, wewe si umelala nyumbani? Ulishindwa kuniambia pale mpaka unifuate gereji. Na ilikuwaje unataka unifuate gereji kazini kwangu hivyo ulivyo?
Tulia basi kidogo kidogo. Unajua nimekuja na nani hapa? Mbona kunizalilisha? Mama, njoo kwanza. Nimekuja na mama yangu. Huyu sio mama yangu tu, mama yangu mzazi alionizaa mimi. Sijui unanielewa vizuri. Kwa mama amenifuata nyumbani amesema ana njaa. Mimi nifanyeje? Ndio maana nimekutafuta wewe ili utupe hela kula tukale. Nimefanya vibaya hapo?
Kwa hiyo huyo mama.
Eh.
Shikamoo mama.
Mama. Mama. Huyo ndio baba.
Eh, yani huyo ndio kila kitu.
Mwanangu Kitawindege unavyojua kuchagua. Baba mashallah. Mweupe, mzuri. Mimi naona huyu baba mtu wa Tanga au Singida. Kwa sababu hata ukiwa na vijana wenzako Marafiki zako akikuuliza, "Kitawi ndege, nani shemeji yuko wapi?" Unaonyesha kwa mapana. Lakini likiwa wewe Kitawi ndege, shemeji yuko wapi? Inahusu. Kisikia mtoto wa mjini ujanja huo ndio ujanja.
Nimelisi.
Mfinanga.
Ng'ang'ana kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia, kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia, tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama.
Halo, nimefika sehemu husika.
Ah, umefika eh?
Ndiyo.
Sasa unatakiwa kunisikiliza kwa makini sana. Mfumo mzima niliokuwa nimeupanga mwanzo wote nimeubadilisha. Yale yote ambayo uliongea na wewe Kipini, sasa tutaenda tofauti na mwanzo. Pembeni ya huo mwili kuna funguo. Sitaki kujua unajua kuendesha gari ama hujui. Mimi ninachotakiwa ni kuletewa huo mwili hapa. Sawa?
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi.
Afadhali nilivyokuona Mfinanga, na kuomba samahani kwa kile kilichotokea. Mimi sikukusudia kumchoma kisu Sonia, ila nilikuwa na kuokoa wewe. Kuna kijana alibeba gogo ili akukusudie wewe kukupiga. Sasa mimi nimejistukia tu nampiga kisu Sonia, na nia yangu nilibidi nimpige yule, lakini kwa bahati mbaya nimempiga kisu Sonia. Kwa hiyo nilikuwa nakutafuta sana nikuombe msamaha, na nilivyokuona sikutegemea kama utakuwa na imani hii, na sikujua kama nitakukuta. Kwa hiyo niko chini ya miguu yako, nisamehe. Na kingine, mimi Mfinanga, msimamo wangu uko pale pale, tena uko hapa maji ya shingo. Tena penzi langu mimi ndugu yangu nitazama kwa ajili yako.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe.
Hivi hapa ninavyokuona natamani nikuzimia nilivyokupenda Mfinanga. Hebu nipe nafasi basi Mfinanga. Kwa nini unanifanyia hivyo? Mfinanga, Nipe nafasi. Umesikia? Nielewe basi. Acha utoto ule tuko tunafanya nyuma. Sasa hivi tushakuwa watu wazima. Nihurumie mtoto wa mwanaume mwenzio. Nisemeje Mfinanga mpaka unielewe? Mimi niko tayari hata kukupigia magoti.
Udugu.
Be?
Ushachangamka huko udugu. Yaani hapa tunapata chipsi, tunapata kidali, tunapata filigisi, kila kitu na chenji inabaki shoga yangu.
Na vipaja.
Upo? Kila kitu na chenji inabaki. Wewe fanya tu kuchangamka tuondoke vinapoa huko. Eh, twende.
Niliyokuambia.
Kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia. Kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia. Na kuheshimu kama mama mzazi, unanichulia. Tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama. Nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindwe kusimama. Kikongwe, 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 kikongwe,
Vipi ndugu yangu? Naona unaishangaa ile familia. Ila nikushauri tu, achana kabisa mazoea na ile familia. Yaani wale sio wa kuwazoea kabisa. Hivi unajua kuna muda nilikuwa nawaza yule binti mama yake atakuwa wa aina gani? Lakini leo nimepata majibu. Yaani yule binti robo, mama yake robo. Yaani wale hata kilo hawajafika akili zao. Maskini ya Mungu, kihela changu ambacho nilikuwa nakitegemea pengine nikifika kule gereji at least nivimbe ninunue vichapati visupu, na wewe ningekununulia, lakini sasa tunaenda kukaa njaa huko. Maana hela kishachukua yule mpumbavu.
Wa Shedafa, mimi naomba nirudi nyumbani. Siko sawa.
Eh?
Naomba nirudi nyumbani.
Wewe acha ujinga. Acha upumbavu. Sawa, umesahau mimi nani? Mimi nani kwako?
Teacher.
Sasa unapata wapi ujasiri wa kubishana na ticha yako? Au kwa sababu umejua kufanya fanya hivi ndio unaona kama umekuwa fundi kama mimi? Nisikilize, tunaenda kazini, naenda kukufundisha kazi. Maisha unayoishi pale wewe sio mazuri. Unatakiwa ufanye kazi ili maisha yaweze kubadilika. Acha ujinga, twende kazini huko.
Shadafa, siko sawa. Naomba unielewe. Niache nirudi nyumbani.
kikongwe, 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 kikongwe,
Wewe nenda baba, mimi sirudi. Kama unanishawishi kurudi mimi sirudi, kwa sababu ile iliyonikuta juzi wewe ndio uliniponza hivyo hivyo. Leo sikubali. Na leo nikirudi na hela zangu usiniombe.
kikongwe, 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 umri wa bibi.
Tanga na pepeta.
Sasa vipi? Kimeo nini?
Kwani vipi?
Kama labda naweza nikakupa tafu nini, usijua. Si mambo yetu ya vijana.
We fundi?
Hapana. Ila tu nina idea navyo vitu kama hivi.
Unaitwa nani?
Naitwa Shaksi.
Unaishi karibu na mazingira haya?
Sio mbali sana na hapa. Hapo fresh hapo. Ngoja tu test basi. Hapo nyama blaza. Au vipi?
Asante.
Poa blaza.
Oya. Mimi naitwa Doko. Wengine wanapenda kuniita Kipalaingwe au Ngumbe la Nyani. Nimetokea kukukubali. Vipi? Unaweza kunisupport safari yangu?
Unaelekea wapi?
Mitaa ya kati hapa wanapata Kiburugwa, maeneo ya Magenge 20. Lakini hatufiki katika mji kabisa. Katikati hapa Chobingo Chobingo. Nitakulipa.
Naweza nikakupeleka Somba.
Kalia msukani, mimi nitakaa nyuma.
Sasa na mimi sasa hivi nitalinga wale watu wanenioneaga. Sasa hivi ndugu yangu wiki mbili tu mama na mtoto.
Yule usijasimama mimi nimechangamka unanichukuliaje? Eh? Bi mkubwa. Simu yangu inaita hapa. Kuna mtu anataka niongee naye mara moja. Subiri.
Sawa, nyumba ndio hapa. Utakapomaliza kuongea na simu utaingia ndani.
Sawa, haina shida.
Mimi naingia ndani.
Halo. Kijumbe.
Ah. Onye kukoma ni hamjakoma. Pamoja na kuwalaza nje. Natoka tena asubuhi hapa tayari mshaswampa. Hivi nyinyi huku wageni hamna wenyeji wowote ule, lakini mmeshakuwa viguna njia, mnakuwa wenyeji kuliko hata mimi ambaye huku nina uzoefu angalau basi. Haya, ndo tayari tena nishalifunga geti langu hapa. Mmelala nje jana na mtashinda nje tena, mkaswampe huko huko mnaposwampa. Na wewe mwenzio Blacklist yuko wapi?
Vipi, mbona anakimbia?
Hakujui yule. Anakufananisha kama dada yako Ruby.
Kwa hiyo Ruby nimefanana naye sana kiasi kwamba yeye akimbie.
Nachokwambia copyright. Mtu yeyote asiyekujua wewe akimwangalia Ruby ndio wewe.
Sasa ungekuja na picha yake ningeona kwanza. Maana sio kwa kukimbiwa kule.
Mwanangu, hiyo picha yenyewe sekeseke nikuta dogo. Babako picha zote kazichukua. Eti kanikomoa.
Mbona mlango umefunga?
Ndio nyumba yenyewe ndio hii napoishi. Na yule ndio mbaba wenyewe yule aliyetupa hifadhi kutuhifadhi ndio tuko hapa. Lakini ndugu yangu ndio hivyo tena mwanangu, tunakubali matokeo. Taraziki hana ghadhabu.
Basi tuondoke mama, mtu mwenyewe anakakimbia. Tuondoke nyumbani, utakuja baadaye. Au unasemaje?
Yule bwana wenyewe ndio hivyo hivyo nitaondoka. Lakini tena yule bwana yule nikichelewa muda fulani mimi anatushakuwa kama kuku hapa. 12 chwi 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 anaingia kwenye nyumba. Ikifika saa 1 mimi nitalala nje.
Kule ndo alalaza nje.
Sasa unapomwona vile koti lake lile chawa tupu, lakini mjeuri.
Sasa tulia mamangu, mimi nitamtibu. Yesu analaza nje? Nitamtibu. Anaanzaje kulaza nje mamangu? Kwa nyumba gani sasa hapa alikuwa na yeye kwa nyumba gani hapa? Mpaka kulaza yeye nje. Sasa yule mimi nitamtibia magonjwa yake yote. Tulia.
Na nyumba yenyewe anavyolingia yake.
Leo nimekutana na jambo ambalo limenistaajabisha sana.
Jambo gani?
Tifa, yule mdada hajafa.
Hajafa? Yule dada na Tyson?
Ndiyo.
Kivipi? Mbona nimeshuhudia msiba wake watu wameenda kumzika?
Tifa, nisikilize. Nina 100% za kuamini kwamba yule mdada hajafa. Kwa sababu unajua leo wakati naenda kazini nimekutana nao akiwa ameongezana huyo mdada pamoja na yule mbibi anayenisumbuaga na wakatusimamisha. Tifa, nisikilize. Hata kama tukisema kwamba wamefanana utakuwa ni uongo. Yaani yule nina 100% za kuamini kwamba yule ni yule mdada kwa sababu wamejitambulisha kabisa kwamba huyu ni mwanangu na huyu ni mama yangu. It means kwamba hao wanajuana, wana ukaribu wa hali ya juu. Si unanielewa?
Wewe. Inawezekana vipi mtu afe, azikwe, alafu aonekane tena? Huenda itakuwa amezaliwa mapacha.
Mapacha? Sina uhakika. Na hata kama mapacha, mimi sina uhakika kama mapacha anaweza kufanana kiasi kile.
Tifa, unaongea na nani?
Wait, Tifa.
Mume wangu, ina maana bado hujaenda kazini? Na mbona mnazungumzia huko? Hamkuona sehemu yote ya kuzungumza isipokuwa huko vichochoroni? Mnaweza kuniambia una ajenda gani?
Unajua wakati natoka kazini nikamkuta Tifa na mawazo hapa. Sasa nikajaribu kumuuliza shida ni nini? Ana sesi zake mwenyewe za kifamilia tu.
Mimi naomba niende ndani mara moja.
Mume wangu, kama kuna kitu utakuwa unanificha, utanikosea sana. Na kama na matatizo ama na stresi, kwa jina asiniambie mimi mwanamke mwenzake. Iweje kwambia wewe?
Mke wangu, unajua ni kiasi gani ninavyokupenda. Na siwezi kukuficha kitu chochote kile. Endapo kuna jambo huwa nakufuata na kukuambia. Mimi nafikiri haina haja ya kuanza kufikiria sana situation iliyotokea hapa. Nilikuwa najaribu kumshauri mambo yake ya kifamilia. Maybe hajaona kama yanakufaa sana wewe mwanamke mwenzake. Lakini nilikuwa najaribu kuzungumza naye tu.
Ulitakiwa uwe kazini, na kwa nini umerudi mapema leo?
Najisikia vibaya. Unajua wakati tuko njiani tunaenda kazini, nilikuwa nasikia kichwa kinaniuma mara kizunguzungu kwa mbali.
Kwa nikawa nimeongea na Shadafa, akawa ameniambia kama vipi nirudi, then kesho naweza nikarudi kazini.
Basi sawa, twende ukapumzike ndani.
Bora nikupe taarifa, nikueleze kuhusu mimi, hali yangu mbaya kwa sasa, nipo kitandani na ugonjwa wa mapenzi na sijui nitapona lini, ila sababu ndo wewe. Naomba naombe hivi, kwa nini na ulikuja kwenye maisha yangu, mbona karo kangu kado.
Weka mote. Ni wewe au nakufananisha?
Mawenge. Wewe. Tupo mji mpya huku. Nani nakumbuka nilikuacha kwa mzaa Chamazi. Huku tena vipi? Umenifuata?
Yaani mimi mwenyewe nimekimbia kwa mzala kama ulivyokimbia wewe. Nimekamatwa hadi na maaskari. Nikamuonyeshe Doko alipo pamoja na mama yake. Sasa kwa kuangalia nikasema hapa naweza nikaenda kufia jela hapa. Nikasema ya kufia nini? Nikala kona. Sasa ile naondoka tunafika kwenye gari tu naona Tyson naye huyu hapa huyu. Na hapa sasa ninapokuambia hapa Tyson nipo naye. Tunakaa hapo mtaa wa pili hapo.
We Mawenge, usiseme hivyo. Tyson ipo huku.
Nipo naye. Hebu ngoja kwanza. Mbona kimbia kimbia? Unakimbizana na nani?
Sikiliza. Hivyo nakumbuka kama dada yake Tyson tulimzika?
Ndio nakumbuka.
Sasa nimemuona live na tena kaja na mamake nyumbani, maana mimi nilikimbilia huku pamoja na mamake Doko kukwepa sola polisi kule kwa Mzala. Si unajua alikuwa na kesi ya mauaji. Kwa nilikuja naye huku. Lakini cha kunishangaza yule mama jana nimemlaza nje. Leo asubuhi ananijia na yule binti. Ndio nashangaa yule binti karudi rudi vipi hali ya kuwa ameshakufa?
Wewe Kamote wewe. Punguza bangi.
Kwa mimi hapa naongea bangi. Kama uamini basi nitakupeleka nyumbani sasa hivi ukamwone. Twende sasa, twende nikakuonyeshe, twende.
Chap chap kihuni chap chap kisela. Chap kedi ko chap ile gangsta. Chap kela kadi chap tafuta mahela. Chap kedi rize sia inakumbwela. Chap chap kinunda babake ile. Unavyojua wewe.
Karibu kakaangu.
Du.
Ni muda sana eh?
I say. Kwa hiyo anko amepambana sana, amebakiza kuweka linta tu.
Ndio hivyo, akipata anapandisha, akikosa anatulia.
Ah, sema nenda mwendo wa jongoo.
Wewe, pesa inatafutwa.
Lakini kwa sababu nimekuja mimi, nitapambania hili swala, itakamilika.
Ah. Wewe jamaa kama nakukumbuka wewe.
Kivipi?
Nakumbuka Chamazi yo. Ilikuwa kwenye msiba marehemu Ruby. Ulikuwa na kelele sana cha kuchangisha pesa. Sasa sijui ndio wewe au nimekufananisha.
Poa. Na hiyo ndio kwa Mzala?
Eh baba, kwa Mzala moja hiyo.
Ah! Yesi ndio wale wazee wa visinia, nyie mlingania visinia, mtaki kukishusha chini. Aisee wamba mnazingua kinyama. Ah!
Ndio sisi.
Lakini sasa hivi si mtakuwa mwe na mwambo yenu yule wa mitatu. Vipi?
Ah, hamna shida. Yule tutakuwa naye ndio. Kwa hiyo hapa ndo nyumbani kwenu?
Eh, hapa ndo maskani.
Ah. Ah. Dada naye jana nilikutana naye. Muulize maswali yangu, lakini anyway, dada yako eh?
Hilo ndo jibu.
Vipi? Ina maana gani hiyo?
Tuachane na hayo. Wewe baba. Kitu.
Acha tamaa. Hebu tuondoke.
Hamna shida ndugu yangu, kwa kuwa nishajua unaishi hapa. Alafu wote tumetoka sehemu moja, sisi ni ndugu. Kwa hiyo nitakuwa nakuja mara kwa mara, tutakuwa tunatembelea, tunapiga mastori. Au unasemaje?
Haina noma.
Karibu ndani
sana.
Oya. Mbona umesimamisha gari?
Sikia blaza. Umeona yule askari pale mbele?
Askari?
Eh. Afu mimi nina majanga yangu kibao yani. Na yule kaka pale yule, yani katega maeneo haya sio yote ananitafuta mimi yule. Sasa mimi nikuombe yani. Mimi niishie hapa.
Sikia. Kuna jambo moja tu nataka unisaidie. Nikiangalia haya mazingira sio mbali na location niliyopewa. Kama itawezekana nisubiri ndani ya gari. Mimi kuna sehemu napeleka mzigo chap nikukute. Umenielewa?
Fresh. Sema usiuweke basi.
Sawa.
Oya. Rais wa Uswazi hapa. Kashaingia Uswahilini wa mwamba. Msifeli sasa. Mimi nakuja huko.
We kikongwe bibi, we kikongwe wewe, we kikongwe bibi. Unang'ang'ana ng'ang'ana kutwa wishi kunifuatilia, umenasa kwa kijana, usiku simu unajililia, kwako naona mapenzi, kwangu razi unaniachia, na kuheshimu kama mama mzazi unanichulia, tena ngozi imesinyaa, maji ya jioni, jua limezama, nitoke nawe mtu mzima, hivi mbele za Mungu nini nitasema? Mama, mama, unamzaa baba ukiwa umesimama, utaniparana mambo ya kubemendwa, shindo kusimama. Kikongwe, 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 umri wa bibi. Kikongwe, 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 umri wa bibi.